Kidogo tunakuomba tusaidie.
Sawa sawa.
Okay. Madamu, mmeibuka na ushindi wa mabao 3-0 hii leo mbele ya Al Merrikh. Pengine huu ushindi una maana gani kwenu Simba?
Ni kitu kikubwa na inaonyesha uzito wa uwekezaji wa mwenyekiti. Katika miaka mitatu minne Mohamed ameongoza, amewekeza ndani ya Simba, tumetokea na ushindi wa namna hii. Haijawahi kutokea. Tunaongoza group, haijawahi kutokea. Hii ni matunda ya uwekezaji wa Mohamed Dewji. Kwanza tumshukuru mwenyekiti wetu, ya pili tuwashukuru wachezaji kupambana kwa moyo, watatu tu ni Mwenyezi Mungu. Hii ni kitu kikubwa. Asanteni wanahabari kwa kutoa coverage kubwa, kwa tuonesha kwamba unatupenda. Sio Simba, unapenda nchi yenu. Ndio maana unatoa coverage, unaona kwamba Simba inaleta matunda mazuri, coverage nzuri kwenu. So asanteni.
Okay, kwanza Barbara, tunaona kwamba pia Simba umesema kama ulivyosema kwamba haijapoteza mchezo wote kwenye grupu, ni unbeaten mpaka hivi sasa. Labda target yenu ni kumaliza kundi mkiwa hamjafungwa kwenye kundi?
Hivyo hivyo, tuendelee hivi hivi. Unajua mechi ya AS Vita itakuwa ngumu sababu leo wamepoteza nyumbani, ni ngumu, na pia mechi ya Al Ahly nyumbani kwao kule Cairo ni also very difficult. So tungependa tuendelee unbeaten. Naomba hiyo ndo basi. Asante.
Okay, thank you, madam. Mwakisi Babu Cheche.